Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii tunaita ni music videos trending worldwide, kwamba videos ambazo zina trend duniani,
Ambazo zina trend duniani kote. Yani dunia nzima.
dunia nzima
Kwa sababu imetoka listi.
imetoka listi bwana, na hapa tupo kukusanua taarifa kuhusiana na wimbo au video ya wimbo wa Diamond featuring Koffi Olomide, kitu kinachoitwa Wa.
Wow.
Anachukua anaweka
Wow.
Daraja la General Dangote, anachukua anaweka
Na Jenerali Dangote. Wow. Ngoma inafanya vizuri ya.
Papa wa Koffi Olomide anachukua anaweka Wa, au sio? Sasa ngoma bwana inafanya vizuri kweli kweli na imeweza kutrend kwenye nchi takriban 30 na tutaenda kukusomea zote. Unaambiwa huko nchini German,
Germany. Okay.
imetrendi namba ya 50,
Namba 50. Namba 50.
namba 50 nchini Germany.
Ah, ni moto.
Unaambiwa huko nchini Saudi Arabia ina trendi namba 28 Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Lakini vile vile unaambiwa United Kingdom ina trendi namba 27 United.
Uingereza hapo. Kingdom.
Lakini vile vile unaambiwa Canada ina trendi namba 24.
Ah, sasa ngoma ni worldwide.
Na ukiachana na hivyo unaambiwa Australia kule ina trendi namba 22.
Kweli. Mwana ni moto.
Unaambiwa nchini Portugal, Ureno kwa kina Ronaldo ina trendi nambari 21.
Ureno huko. Kwa kina Ronaldo. Ni moto.
Unaambiwa nchini Morocco
Hapo tunaingia Kiafrika sasa hapo.
ina trendi namba 19.
Ah.
Unaambiwa nchini Ufaransa, French, ambako kwa papa mwenyewe ina trendi nambari 17.
Franco kwa papa mwenyewe anakoishi kwa papa. Ah, hatari sana.
Unaambiwa nchini Nigeria kwa kina Davido, Wizkid, kina Tiwa Savage, kina nani, unaambiwa kule ina trendi namba 15.
Okay. Wizkid bana wote. Okay.
Nchini Netherlands ina trendi nambari 14.
Hatari sana.
Unaambiwa United Arab Emirates, hapa ndio ni UAE, ina trendi nambari 9.
Okay. Yeah. Ah, umetembea. Kwa hiyo manake namba 9.
Ina trendi namba gani? Namba 9.
Kwenye nani zile za Waarabu kule Warabuni.
Lakini vile vile unaambiwa South Africa
Kwa kina Zari the Boss Lady.
kwa mpenzi wake aliyekuwa huko juzi
Kwa watoto wake.
huko, wakina Tifa ameshambulia hii ngoma mpaka imeingia trending namba 8.
Namba 8. Da. Ni hatari.
Zari marafiki zake wote.
Wote. Ni hatari bani ngoma.
Lakini vile vile unaambiwa nchini Bahrain imetrendi nambari 7. Unaambiwa nchini Belgium ina trendi nambari 7. Unaambiwa nchini Sweden ina trendi nambari 5. Unaambiwa huko nchini Zimbabwe kwa kina Gidimbi
Zimbabwe. Kwa kina nani Japaza. Namba
hapo ina trendi nambari 1.
Zimbabwe.
Zimbabwe huko.
Jamani watu ambao wako Zimbabwe,
Dali andali mama
Watole mali.
dali mama.
Kwa manake Zimbabwe ambao wako Zimbabwe ngoma wanadai kwamba mpaka sasa hivi Diamond kila na post hii kitu hii ilikuwa namba 1.
Iko nambari 1.
Namba 1.
Lakini vile vile unaambiwa nchini Uganda
Hapa kwa majirani kwa kina Zari.
kitu kina trend nambari 1.
Uganda namba 1. Kwa Zimbabwe namba 1, Uganda namba 1.
Uganda nambari 1. Unaambiwa nchini Qatar
Qatar.
huko ina trend nambari 1.
Ah, ni moto. Ah, Diamond ni moto.
Qatar ina trend namba.
Qatar namba 1.
Unaambiwa nchini Kenya
Kwa majirani, kwa kina Tanasha Donna Oketch.
ina trend nambari 1.
Halafu kwetu Bongo Bongo.
Unaambiwa nchini Tanzania
Itakuwa namba 4 hiyo.
ina trend nambari 1.
Namba 1. Kwa maana yake ipo namba 1 katika nchi ni ngapi hizo? 4, 5.
Hapa nambari 1 kuna nchi 5: Zimbabwe.
Tanzania, Kenya, Uganda, Qatar na Zimbabwe. Nchi 5 namba 1. Ah, moto. Kama ni moto basi amewasha. Kwa tunaweza kusema hii karantini ilivyokuwa na trend na hii hapa hii inaweza kuwa ni hatari.
Diamond Platnumz akaja akaandika kwamba music videos trending worldwide. Thank you so much for the love and support on my new song Wa featuring Koffi Olomide. Anasema follow video in my link in my bio.
Ulink kwenye bio yake ukaangalie video, ukaendelee kuangalia.
Kwenye bio.
Ngoma imefika wapi? Lakini ndio hivyo ameweza kuposti kwa kufurahia hicho kitu kabisa.
Diamond mwenyewe huyo anajivunia na ameweza kuposti mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram. Baba Levo akaja akasema kwamba mimi nimewasihi sana wawe wanahifadhi hizi rekodi.
Kina nani hao?
Kina nani hao?
Ameambiwa kina au
Lakini Baba Levo anasema nimewasihi sana.
wewe wanahifadhi hizo rekodi.
Huyu hapa anasema kwamba Baba Levo, toka wewe naye, mwache mtu atambe, na tunataka kwamba tunataka na mziki uige, maana ulisema kila kitu anachofanya Diamond wewe unaiga.
Kwa na mziki aige.
Tunataka uige. Kwa sasa kwamba Baba Levo kweli kabisa, wasisahau kuhifadhi hii rekodi. Kwa sasa kwamba Baba Levo, kama hujasifia bosi wako utarudi kijijini kwenu Kigoma. Kwa sasa kwamba Baba Levo acha kwamba acha kutu kwamba acha nini kufanya wa mjinga na uchawi wako.
Uchawa weke.
Okay, anasema kwamba wewe piga hela, kwamba acha kujifanya mjinga na uchawa wako, wewe piga hela tu, pita hivi hivi, hakuna trending za hivyo. Halafu mpaka sasa haina views milioni 5 na kwamba alikotoka Koffi Olomide haija trendi kabisa nchini Kongo.
Kwa manake Kongo hapo tujapona.
Huyu anamcheka Baba Levo kwamba ni mjinga, ni chawa.
Kwa manake hapo anasema kwamba alikotoka Koffi Olomide haija trendi ambayo nchini Kongo. Unajua kuna nchi ambazo hata nimeshawahi kuuliza hilo swali, kuna Burundi, Rwanda na Kongo. Yaani kutrend sijui ni kwa nini.
Kutrendi kule aga ni kasheshe.
Nimeshawahi kuuliza hilo swali.
Aga ni kasheshe.
Sijui ni kwa nini yani. Au kule
Huyu hapa mwingine anasema kwamba bora useme wewe, wengine si tukisema wanatutukana. Sema Baba Levo.
Baba Levo kwamba tu watunze rekodi. Kwamba Diamond kafikisha au ndo zile rekodi za kwamba kafikisha views kadhaa ndani ya muda fulani itunzwe. Okay. Huenda inaweza kuwa hivyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba tunasubiri korabo na Tekashi. Tekashi ndugu yangu 69.
69. Na Mondi. Mwe inaweza ikavunja rekodi ya hatari sasa. Kama hizi hapa zina na wakina Koffi imeweza kupiga ndani ya muda mfupi hivyo imegonga ma M, imegonga M.
Apiga na Tekashi sasa, mchawi wa YouTube.
Sasa maana ambao washikaji wale wenyewe wanatoaga magoma afu natembea milioni 100. Yaani unajua wale kweli kuna level na levels. Kwa unajua wakina walivyo Diamond hivyo wanavyofurahia mashabiki wa Diamond na wengine pia wana East Africa kwamba kwa muda mfupi sana Diamond ameweza kufikisha views milioni 1. Wakati wale wakiangalia wakina Tekashi masaa 10, masaa 5 wanakuwa na 30 M au 50. La jamani, hii dunia ni moto sana. Kwa sababu kuna ile
Kwamba wenyewe masaa 7 wanakuwaga na 30 M.
kuna ile ngoma gani kwa masaa 24 kwa na milioni 10 na ngapi ya 69. Milioni 100 si ilikuwa na 100 na ngapi au milioni 24.
Goba, guba. Sasa huyu bwana.
Wale hatari sana wale. Kwa hiyo ndio hivyo sisi, lakini kwa level zetu huku tunakuwa tusherekee. Wafurahie.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba pamoja mkali, kama unaniona na mimi mwenzio kwamba mawazo yangu natamani hii kitu itokee, kolabo kati ya Tekashi pamoja na Diamond. Kwa sababu kwamba mbona dunia itasimama kwa muda isee. Kwa sababu kwamba kweli mani, halafu kuna kichaa mmoja alipondia hii nyimbo na yeye naona katoa nyimbo kwamba ameimba Kikongo. Nani huyo?
Huyo ni H Baba.
Na ametoa ngoma ambayo ameimba Kikongo.
Katoa ngoma inaitwa kitu kama si Maria. Hatari sana.
Ina trend na yenyewe kule.
Ndo katoa, nimeona imepostiwa postiwa sana kina Harmonize nini, Harmonize anamuita mtaalamu wa sinizie ngoma za kule Kongo.
Okay. Weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.